For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment. Stay tuned to Jim Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Jim Presenter KE. We the best.
Waimbaji wa uongo, nyimbo zao za uongo, wanatumia ubongo, wameikataa Kongo.
Ebana, mambo vipi watu wa this Jim Presenter KE. Once again I say karibu sana kwa YouTube channel. Kwanza kabisa kindly just subscribe kama bado, tafadhali jaribu tu ama bonyeza hicho kidude cha subscription. I say itakuwa nzuri tena zaidi. Wewe tunaangazia tu ngoma nzuri tena zaidi, zile tu mpya kabisa, zile ambazo zimetokelezea kwenye zile ambazo ni expect. So na hii kibao I say kama hujakisikiliza you have to go for this song, at least uweze tu kusikiliza ujumbe wenye uko kwa hicho kibao kizito tena zaidi. Yani Paschal Casian ameangusha bonge la kibao bana, akiuliza tu akiangazia tu some of the musician, yani kati ya wasanii wengine ambao anasema kwamba sio wa kweli. Yani kuna wasanii ambao bado sio wa kweli, alivyotaja tu pale kwenye kibao chake pale kwenye kibao ambacho alikiita tu kama Dunia Iko na Mashoni ama Iko Mwishoni. Bana, Dunia Iko Mwishoni ndio title ya ngoma pale. Dunia Iko Mwishoni kama title ya ngoma pale ambayo inafanya vizuri tena zaidi, tayari kiko na around 25,000 views ndani ya siku 3 peke yake. Yani kilitolewa kama 3 days ago na kiko na 25,000 views in 3 days. Bana, kibao fresh tena zaidi, akiangazia tu baadhi ya wasanii ambao wanakuambia kwamba sio wa kweli. Lakini for more zamia tu pale kwenye YouTube channel yake Paschal Casian na tafuta kibao kinaitwa tu Dunia Iko Mwishoni. I say utakuwa unaburudika na kuenjoy hicho kibao na utakuwa unapata ujumbe ambao ameweza kuweka pale. Anavyokuambia tu kweli, je, kweli Goodluck Gozbert, Martha Mwaipaja na waimbaji kama mwingine Rose Muhando ndio waimbaji ambao pia ameweza kutaja pale kwenye huo wimbo, yani kuonyesha zile video zake ama picha za hao wasanii. Lakini tu pale kwenye YouTube channel yake Paschal Casian na tafuta hicho kibao utakuwa na enjoy. Lakini mwisho tu yani umeweza kusubscribe, kumbuka tu kusubscribe kwa Jim Presenter KE, like kwa maisha itakuwa nzuri tena zaidi bana. Tukutane tena, may God bless you, bye bye.